Kuna mtu mmoja amefanya dissertation ya doctorate ya degree ya 3. I was so impressed. Ilikuwa hivi, anaelezea hivi. Kwanza, mwanaume, ukimwona mwanaume amenawiri sana, yani ametakata sana, amenawiri sana kama wanawake, unaanza kumwonea mashaka na tabia mbaya. Yani wanaume atakiwa we hata mwili wake mwanaume lafu lafu. Ndio maana unaona wale wa wanaume wenye tabia mbaya ambao kule Ulaya anaolewa na yeye, eti naye anajifanya mwanamke, eti mwanamke anatembea anafanya hivi. Mwanaume ameumbwa kuwa mtu wa kazi, ni kupiga kazi. Na mwanaume hamlalamikii mke wake kwamba mke wangu mbona hunipendi, mbona hunipendi. Kazi ya mwanamke sio kukupenda wewe. Wewe kazi yako ni kumpenda mwanamke ili mwanamke akutii wewe. Eti mbona hunipendi, unaanza kulalamika kupendwa, umekuwa mwanamke na wewe. Biblia inasema mwanaume ampende mwanamke, mwanamke amtii mume wake. Na wewe kaka unaanza kulalamikia kupendwa. You don't love me baby, you don't love me baby. Eti unavunja ndoa. Leta zawadi uone kama utapendwa. Mwaga zawadi hapo, nunua la 4 hapo. Hata viti nunua ulete pale, baby viti yako hii hapa. Uone mabusu utakayopigwa hayo kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwa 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 mwa. Sasa unataka upendwe na kodi ya nyumba mnadaiwa. Na bahati mbaya mwenye nyumba akija, wewe unajificha, unamwambia baby, waambie kwamba sipo. Mkeo ndiye anakutana na pressure ya nyumba, anamwambia baby, waambie mwanaume hayupo. Unamkuta mama anasema, baba muombe mume wangu jamani. Akiamka asubuhi anaanza kuangalia TV asubuhi. Anabadilisha channel mbalimbali, hafanyi kazi, hana kazi. Wengine wanakwenda ingawa hana kazi, lakini mwanaume hata kama huna kazi hawakaagi nyumbani. Mwanaume hakaagi nyumbani. Unanisikia wewe mwanaume unayekaa nyumbani? Mwanaume hata kama hakuna kazi unatoka uzunguke zunguke. Mbwa anayezunguka zunguka haachagi kuokota mfupa. Kuna mtu ananiangalia na macho mabaya sana pale, zunguka ukaokote mfupa. Unalalamika ni zunguka ukaokote mfupa huko. Wacha niashie hapo nisije nikapigwa na watu hapa. Kwa hiyo analalamika, anasema, baba unajua mume wangu anaamka asubuhi, yani vipindi vyote vya TV anafahamu kuanzia cha saa 12, cha saa 1, ikifika saa 4 anaomba breakfast. Tunampa, tunaenda kazini, tunamkuta tena anaangalia cha saa 8. Baba wa nyumba, ada ya shule imemwelemea mama. Jamaa amemuoa mama kwa sababu anafanya kazi. Wako wanaume wanawaoa watu kwa ajili ya kazi. Mpigaji yule, uwe makini yule. Yaani anakuwa una kazi, una maisha mazuri, una nyumba, anakuoa pale. Na wewe kwa sababu Mungu amenibariki kivitu vyote, nataka tu mume, mume, utakaribisha kitu kizito. Utakaribisha. Sasa analalamika kwamba mume wangu anaamka asubuhi, anaangalia TV tu mpaka jioni, yani nashangaa, baba nisaidie. Ambia ongea naye. Anasema ya kazi hazipo. Mwambie wanaume huwa wanatoka hata kama kazi hazipo. Angalau kakae kwenye kijiwe cha wanaume wenzako, usikie wanaongea nini. Wewe unakaa ndani. Eti nataka utulivu. Utulivu. Utulivu wakati Januari kuna ada ya shule inatakiwa. Utulivu wa nini? Unacheka, unataka utulivu. Mungu akasema haifai mtu huyu awe peke yake. Wazo la Mungu, nitamfanyia msaidizi. Mwanamke ni nani? Sio mfanyaji. Mfanyaji ni wewe. Mwanamke anakusaidia. Na ndio maana mwanaume anatakiwa kuwa na maono ya familia, ili mwanamke amwambie baby, kwenye maono yako nikusaidie nini? Janaume halina maono, kwa hiyo mwanamke anakosa cha kusaidia, anachanganyikiwa, mara anakaanga viazi, mara anauza ubuyu, hana cha kusaidia. Mwanaume lazima uwe na maono. Define your life. Lazima useme hivi, maisha yangu nataka kumtumikia Mungu. Ukiamua kumtumikia Mungu, kaa pale, usianze tena biashara za kuuza sijui mafuta. Kaa pale, Ukiamua kwa Mungu ni kwa Mungu, biashara biashara, kilimo kilimo, ili mkeo ajue mume wangu ni mkulima, nimsaidie kutafuta mbolea, nimtafute ajue cha kusaidia. Wanawake wengi wana stress. Ndio maana nikikurupusha mapepo hapa mengi kwa wanawake. Kwa nini? Wamepigwa stress. Kalikuja kale kaka kanisani kasema I love Jesus, nataka kukuoa. Binti akasema baba, nimepata mchumba na kila kitu mpaka gari. Kufika kule nyumbani ni mwizi. Anza kugombana na mwanamke kwenye maneno uone itakachotokea. Yani mbishane naye uone kitakachotokea. Itabidi umuue. Anakuuliza kwanza, anajishika hivi hivi, wanaume wakiitwa na wewe unakuja? Anakuambia wakiitwa wanaume na wewe unakuja? Lione lenye mwanaume gani? Nitasema, naweza kusema mambo hapa wewe. Na hakuna kinachomuuma mwanaume kama maneno. Hayasahau. Wanawake, unapoongea na mwanaume maneno huwa hayasahau. Acha. Mwanaume maneno uliyomwambia kumfedhehesha hasahau mpaka Yesu arudi. Kila akikuangalia hivi, pamoja mmesameheana, lakini hasahau. Chunga mdomo wako. Ndugu yangu mmoja, mke wake ni mwembamba mwembamba tu kadogo kadogo hivi. Wamekorofishana siku moja ndani, alafu akamwambia kwa taarifa yako leo hutoki humu ndani. Kadogo kadogo tu na kakangu ni giant, kamwambia kwa taarifa yako hutoki humu chumbani leo. Na kanamwambia hapa hapo, hakajasimama mlangoni, kamelala kitandani. Kakangu akaanza kuzunguka, yani mimi unaniambia sitoki humu ndani? Unaniambia mimi sitoki humu ndani? Kanamwambia si utoke kama unaweza. Kakaangu na yeye baadaye sasa atoke, anaanza yani mimi, anaenda kwenye kitanda kukashindilia ngumi pale. Si utoke. Si utoke kama unaweza. Kinachomuumiza sio kwamba yale maneno yale, yani chombo kidhaifu kama hiki kinatamka maneno. Nisikiza nikwambie, fanya kazi. Heshima ya mwanaume ni kufanya kazi na kumiliki mali. Miliki mali, mtunze mkeo, somesha watoto, lipa ada ya shule, tunza familia yako, ndio heshima ya mwanaume. Mwanaume hata kama hutaki kusema ameni, ni hayo nimeshakupa dawa. Eti hataki kusema, anasema tu ndio hivyo.